Alhamdulillahi hamdan kathiran tayyiban mubarakan fih wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, ama ba'du. Nawaitu ta'allum wa ta'lim wa nafa wal intifa wa fadl wal istifada wal hath ala tamassuk bi kitabillah wa sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa dalalati ala khair. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu na kipenzi wetu Saidina Muhammadin wa alihi wasahbihi wasallam, hatuna budi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kutukutanisha leo katika darsa letu la tafsir. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wadrib lahum mathala ar-rajulayn ja'alna li ahadihima jannatayn min a'nabin wa hafafnahuma binakhlin waja'alna bainahuma zar'a kilta al-jannatayn atat ukulaha wa lam tadhlimu minhu shay'a wa fajjarna khilalahuma nahra wa kana lahu thamarun faqala li sahibihi wa huwa yuhawiruhu anna aktharu minka malan wa a'azzu nafara ودخل جنته وهو ظالم لنفسه قال ما أظن أن تبيد هذه أبدا وما أظن الساعة قائمة ولئن رددت إلى ربي لأجدن خيرا منها منقلبا. قال له صاحبه وهو يحاوره أكفرت بالذي خلقك من تراب ثم من نطفة ثم سواك الرجل لكن هو الله ربي ولا أشرك بربي أحدا ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله إن ترني أنا أقل منك مالا وولدا فعسى ربي أن يؤتيني خيرا من جنتك ويرسل عليها حسبانا من السماء فتصبح صعيدا زلقا أو يصبح ماؤها غورا فلن تستطيع له طلبا وأحيط بثمره فأصبح يقلب كفيه على ما أنفق فيها وهي خاوية على عروشها ويقول يا ليتني لم أشرك بربي أحدا ولم تكن له فئة ينصرونه من دون الله وما كان منتصرا هنالك الولاية لله الحق هو خير ثوابا وخير عقبا. واضرب لهم مثل الحياة الدنيا كماء إن أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما تذرو الرياح وكان الله على كل شيء مقتدرا. المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا. صدق الله العظيم. Ndugu zangu Waislamu, tulizungumzia fitna ya kwanza ni fitna ya dini, na tukasherehesha kwa kiasi ya uwezo na tukatoa baadhi za dawa za kujikinga na fitna ya dini. Tukazungumza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuhusia sana kusoma Suratul Kahf kila Ijumaa, usiku ya kuamkia Ijumaa na siku nzima ya Ijumaa. Kusoma Suratul Kahf ni miongoni ya njia ya kujikinga na fitna ya dini na fitna ya Masihu Dajjal. Ya pili ya kujikinga na fitna ya dini, Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala anatufahamisha katika hii sura, wasbiri nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal ashi yuriduna wajha. Anasema mshikamane na waja wema. Yamaanisha fitna zote tunazunguka leo duniani, ukitaka kujikinga nayo angalia watu wanayokuzunguka. Je, kuna watu wema wanaokuzunguka? Ikiwa huna watu wema, huna mja mwema, ndiyo rafiki yako, ndiyo mtu wa karibu na wewe kwa mambo yako yote ya dunia na dini na akhera, mtu mmoja mwema. Ikiwa huna hii fitna ya dunia na njoo fitna ya Masih Dajjal, utaanguka ndani bila shaka yoyote. Na leo tukigusia kisa ya pili, ni kisa ya mabwana mawili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mmoja wao akamunemesha mmoja wao na mali, akamunemesha na mali, na mwingine Mwenyezi Mungu hakumpa mali. Kisa inahusiana na fitna ya mali. Na Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam katika kama ilivyokuja katika Tarikhul Kabir Ya Imamu Bukhari, hivyo hivyo Al-Mustadrak ala Sahihaini li Imamu Hakim, hivyo hivyo Jamiu Sahih li Imamu Tirmidhi, hivyo hivyo ilivyokuja katika Sahihu Ibn Hibban. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema inna likulli ummati fitna wa fitnatu ummati almal. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hii hadithi, anasema kila umma ilipitia kuna jambo fulani ilikuwa ni sababu ya fitna kwao na ikakuwa ni sababu ya kuangamizwa kwao. Kuna baadhi ya umma walifitiniwa na kuabudu sanamu, wanachonga sanamu wao wenyewe kisha wanamgeuza sanamu wanakuwa ndio wa kuabudu. Kuna umma waliofitiniwa na makaumu Lut, yani na vitendo vya uchafu, ya ushoga, vitendo ya homosexuality. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema umati wangu nao fitna katika umati yangu anaogopea. Anaogopea nini? Almal, mali. Na tukazungumuza umma ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatujamaanisha Waislamu peke yao. Umma Mtume Muhammad ni nani? Iwe Waislamu iwe wasiokuwa Waislamu, ndio inaitwa umma wa Sayyidina Muhammad. Sasa tuangalie gisi mali inapeleka watu mbio. Tunaangalia asilimia 90, 90% ya vita duniani leo, lengo lake, sababu yake mali. Tunaangalia sababu ya watu wanakuwa kidnape, watu wanafanya maviolence, sababu yake nini? Lengo mali. Yani tunakuta kila kitu ndani ya dunia inazunguka, inapelekwa na kuhusu mali. Sasa ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumza wadrib lahum mathalan rajulaini ja'alna li ahadihima jannatayn min a'nabi wa hafafnahuma binakhli wa ja'alna bainahuma zar'a. Hawa kulikuwa ni kisa iko ndani ya Suratul Kahf, ni mabwana wawili. Mmoja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamunemesha neema ya mali, akamujalia bustani mbili, bustani iliyokuwa ikitoa mazao ya maajabu. Ni kama leo tunasikia leo kwenye dunia leo tunaona Microsoft ya Bill Gates inaingiza mabilioni. Sasa huyu bwana Mwenyezi Mungu naye kamunemesha mali, bustani mbili. Ile bustani ni ile bustani yenye wewe ukakuwa hapa, mwisho yake unaona ni jua inazama ama jua inainuka. Maana yake ni bustani, mwisho ya macho yako ni kwenye jua itainukia na mwisho yake ni kwenye jua itasima, itenda kuzama. Yaani bustani kubwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayesifu, ilikuwa ni bustani imepambwa na zabibu na ikizungukwa na mitende. Angalia ile forma jinsi Mwenyezi Mungu kampambia ile bustani. Isitoshe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema na kati ya mabustani Mwenyezi Mungu hakuna lazima kusubiri mvua, hakuna rezo ya kusubiri kwenda kuaroze, kwenda kufanyia sakia, yani kunywisha mizao ili itoe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema na tukajalia ndani ya ile mabustani mto kabisa inapita kati ya mabustani. Maana yake haijue shita, haijue safe, haijue siku ya jua na siku ya mvua, haijue. Yenyewe iko tu. Mwenyezi Mungu anasema fakana lahu thamarun, yani alikuwa na kila aina ya mazao, kila aina ya mimea, kila aina ya chakula ndani ya ile bustani. Akawa tajiri mkubwa, akanunua manyumba, makasri, akanunua kila kitu ya mwanadamu mwenye pesa ananunua. Lakini sasa ikamfikisha wapi? Ikamfikisha kwenye kufuru. Anaanza sasa kufuru mwanadamu. Faqala lahu sahibuhu wa huwa yuhawiruhu ana aktharu minka mala wa azzu nafara. Akamwambia mimi, ase wewe una nini wewe? Mimi na mali tunazosikia katika jamii, mimi na mali wana, mimi na mali na kisha ukoo wangu, familia yangu, watoto zangu, ukoo wangu ndio ukoo unajulikana. Hii malafdh, maalfadh, hizi maneno zetu tunasikia katika baadhi ya jamii, sisi ndio kadha wa kadha, sisi ndio kadha wa kadha. Hizi zote Mwenyezi Mungu, mafunzo ya hizi visa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu azazitoa ndani ya Qur'ani ili iwe peke yake kama vipindi tunafuatilia maseri, sio seri, mazingatio. Lakini Mwenyezi Mungu akamalizia liulul albab, mazingatio kwa wale wenye kuwa na akili nzuri, waliokuwa na mwenendo ya kufahamu na kujua kweli uko wapi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakufuru kwanza kumuonesha kujitia kiburi mbele ya mwenzake. Haikutoshea hapo, akaendelea wadakhala jannatahu wa huwa dhalimun li nafsihi, akaingia pepo yake akadhulumu nafsi yake. Kala wama adhunu an tabida hadhihi abada, akamwambia mwenzake, unajua hii mali wallahi ni mali yenye haitaisha, itabaki milele na milele.
Yani ni mali iko haitaisha. Maana tunaona wengi wakishakuwa na pesa anafikiri dunia haitaisha, anasema hii mali itaisha milele na milele. Kisha anasema, akasema wama dhunu saata qaimatan, akasema na sidhani kama siku ya kiyama itakuwa. Hakuna siku ya kiyama, ni mahabari tu tunasikia, hakuna kiyama yote. Isitoshe anaendelea anasema wala iruditu ila rabbi la ajidana khaira minha munkalaba. Lao hata kiyama ikija, Mwenyezi Mungu akasimamisha kiyama, kiyama ikisimama, basi ujue kama kule kwa Mwenyezi Mungu huko tunaenda peponi, nitapata zaidi ya hii. Hapa ni mabustani mbili tu, lakini huko peponi nitapata ziada. Tunavyoona baadhi ya watu wanajua akishanemeshwa hapa, anajua kama Mwenyezi Mungu anampenda, maana yake hii ni dalili ya kuonesha kama na peponi atapata zaidi. Na kwa mifano zingine anazungumza dalili ya mvua ni nini? Dalili ya mvua ni mawingo. Anasema hii ni mawingo tu, hii bustani mbili ni mawingo tu hapa duniani, lakini huko peponi nitapata mabustani 20, 30. Mwenyezi Mungu ananitarishia. Anakufuru, tizama kufuru, anakufuru na kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hizi zote anakusanyisha mtu mmoja baada ya kuneemeshwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenzake anatukumbusha, na hapa tunataka kupata mafundisho kubwa sana ndugu zangu Waislamu, alhiwar. Mwenyezi Mungu anasema faqala lahu sahibu wa huwa yuhawiruhu akafarta billadhi khalaqaka min turabin thumma min nutfatin thumma sawaka rajula. Angalia, wanatofautiana, huyu ana imani, huyu anishamshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huyu anamjalia Mwenyezi Mungu ni kafiri, anamjalia Mwenyezi Mungu ushirikina, lakini Mwenyezi Mungu hajatuachia fursa ya mimi kuwa na wadui naye. Malgre Mwenyezi Mungu anatufunza hapa, malgre ke ni kafiri, malgre ke ni mshirikina, lakini tuko Mwenyezi Mungu hajakuachia fursa. Waman utiya alhikmata fakad utiya khairan kathira. Lazima kutumia hikma. Hata ule aliyopotea lazima utumie njia ya kumuongoza. Na njoo huyu sasa anatumia njia ya kumuongoza. Basi njia ya kumuongoza utakuja umfungia uso. Njia ya kumuongoza utakuja unaanza kumtusi kwa ile mambo anafanya. La, anamkumbusha, anakuja na ukumbusho kwake. Anamwambia ndugu yangu, unakufuru mwenye alikuumba kutokana na udongo chafu ya dhalili, udongo wa udhalilifu, kisha akakutoa katika toni la maji chafu, toni la maji lenye kutoa harufu almani. Thumma sawaka rajula, kisha huyu mwenye alikuumba, huyu mwana wa mkufuru leo alikutoa ukawa mtoto, kisha ukawa barobaro, yani ukawa kijana, kisha leo unakuwa mtu mzima, unaweza kweli kumkufuru? Anamkumbusha. Tizama ndugu zangu Waislamu, inaitwa hiwar. Malgré que wanatofautiana na imani tofauti, lakini anasema ni mtu, ni ndugu yangu, lazima tu nimuokoe katika hiyo mambo iko ndani, mambo ya ushirikina. Almalu malu la, mali ni mali ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mali ni mali ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa inna ma indana wadia, yani mali mikononi kwetu, kuwa mikononi kwetu ni wadia, ni amana peke yake tunawekeshwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wakati yote mali Mwenyezi Mungu Subhanahu anaweza kaichukua. Wangapi walikuwa matajiri lakini leo hawana chochote? Wangapi walikuwa wakipita wanapigiwa mikono, wanasimamiwa, lakini leo akipita leo inakuwa ni vidole, wanamshota vidole. Wangapi walikuwa na mambo na makampuni, walikuwa na macheo, walikuwa na nini, leo hana chochote. Wangapi walikuwa na machama, hata chama wako na chama yao, ile chama yao ni tres populaire, inajulikana kwa watu wote, lakini leo ile chama haijulikani wala hakuna mtu anayejali tena. Walikuwa nafikiri hii chama yetu hakuna mtu yeyote anaweza kuiangusha, hii chama yetu itabaki milele na milele. Ni kama huyu huyu alisema mali yake itabaki milele na milele. Ndugu zangu Waislamu, wanachuoni wanasema mali za njia mtu katika njia ine. Njia ya kwanza, swati mali aidha mali ikujie kutoka juu, na mali kakujia kutoka juu, unapata mali kutoka juu, basi na kudidimiza. Wa ima mali kujia kutoka chini, na mali kakujia kutoka chini, ndugu zangu Waislamu, njoo mali na unaona mtu inampandisha mtu, mtu anakuwa na kiburi, mtu anakuwa na dharau, hataki kuona mtu yote, mali inamtokea kwa chini. Na ima mali kujia kutoka kwa mgongo, njia ya tatu ya mali inajia mtu kutoka mgongo, na hii ni njia iliyokuwa mbaya zaidi, ni njia ya kupeleka mbio. Hata swala hutaki kujua swala, hutaki kujua kitu chochote, we ni mali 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 mali, hautaki kupata ukumbusho yoyote, unajua ni mali peke yake. Na njia ya nne ni mali inakuja kutoka kwa mbele, ni mali inakuja mikononi, ni mali utajiri iko mikononi, lakini haiko ndani ya vifua. Na hii ni mtu anajua jinsi ya kuitumia katika njia nzuri, njia tofauti tofauti. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu, hii mali sio kama gisi tunaitakidi ndani ya majamii zetu. Ndani ya jamii zetu tunaitakidi mwenye anayopewa mali maana yake ndio anapendwa na Mwenyezi Mungu, na mwenye hakupewa mali maana yake hajapewa na Mwenyezi Mungu. La wallah, hii si mizani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna waya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wallahu faddala ba'dukum ala ba'din fi rizqi, na Mwenyezi Mungu kisha kuitukuza au kisha kupea wa baadhi yenu anawapatia mali zaidi zaidi ya wengine. Hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajazungumuza biriziki, alizungumuza fi riziki. Angezungumuza biriziki, maana yake Mwenyezi Mungu mwenye alimpatia mali zaidi ya mwingine, ule ndio Mwenyezi Mungu anampenda. Lakini Mwenyezi Mungu alizungumuza fi riziki, alizungumuza anapatia mali mmoja wenu anampatia nyingi na mwingine kidogo. Haijamaanisha huyu alipatia nyingi ndio anapendwa kwa Mwenyezi Mungu. La wallah, haijamaanisha hivyo. Na ndio inakuta watu wengi wanatoka mpaka kuritadi kwenye madini, wanasababisha kuritadi, anafikiri akaenda kanisani watamwombea ndio atapata mali. La, mali Mwenyezi Mungu anampatia. Inna Allaha yu'ti dunya liman yuhibbu wa ma la yuhibbu wala yu'ti al-akhirah illa liman yuhibbu. Hakika dunia Mwenyezi Mungu anampatia yoyote yoyote. Kuna mamushirikina makafiri wanamshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanaabudu mangombe, masanamu, ni mabilionia. Na mwenye kusali sala tano leo, mwenye kusali sala tano msikitini kwenye jamaa, hana hata riziki ya kesho, hajui hata atakula nini kesho. Yaani Mwenyezi Mungu anampatia riziki atakaye. Haijamaanisha chochote ndugu zangu Waislamu. Fitna ya mali ni darsa kubwa na ni refu. Kwa kumalizia, dawa ya fitna ya mali. Dawa ya fitna ya mali Mwenyezi Mungu anamalizia kwenye aya nilizosoma, aya 16 nilizozisoma, Mwenyezi Mungu anamaliza almalu walbanuna zinatul hayati dunya walbaqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala. Mwenyezi Mungu anamalizia dawa ya fitna ya mali. Ukitaka kujikinga na fitna ya mali, Mwenyezi Mungu anasema albaqiyatu salihatu. Hiyo baqiyatu salihatu nini? Qanaa. Kitu ya kwanza utosheleze na ile Mwenyezi Mungu, ile ndivyo Mwenyezi Mungu akakupatia. Ile Mwenyezi Mungu akakupatia, tosheleza na ile. Warda bima kasama Allahu laka. Irda bima kasama Allahu laka takunu aghna nas. Uridhie na ile Mwenyezi Mungu Subhanahu kakugawia, kakupatia. Na ya tatu ni zuhud. Mali Mwenyezi Mungu anapokujalia mali, uitupie mgongo. Unayo ikwe mikononi, isikwe ndani ya vifua, haikupeleke mbio. Na ya nne tadhakuru maut, ni kukumbuka utakufa. Hii mali unaichuma lakini utaiacha. Kumbuka mauti. Na ya tano ya mwisho ni kukumbuka lukufu baina ya dei Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni kukumbuka utasimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.